الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي كتب علينا صيام رمضان كما كتب على الذين من قبلنا لعلنا تتقون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنة عالية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد قال الله تعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. إخوة الإيمان، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusieni katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo nilivyopaswa kuihusia nafsi yangu katika masala mazima ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema vipi tumejiandaa na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anaelewa imebakia wiki moja kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi katika sisi tunapokuwa tuna shughuli mbalimbali, ima za harusi au mfano wake, kila mmoja hujiandaa na nguo nzuri nzuri na mapambo mazuri mazuri na vitu kadhaa wa kadhaa ili aje afanye katika jambo lake hilo. Hata mtu anapoambiwa kuwa baada ya Ramadhani kuna sikukuu, anajiandaa vizuri na hizo nguo za sikukuu ama na vitu vinginevyo. Lakini tumekuwa ni wenye kughafilika katika kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inahitaji maandalizi, kwani Ramadhani ni ibada katika ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifazirisha. Tuelewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bunya alislamu ala khamsa, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu salah wa ita'u zakah wa sawmu ramadan wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Tuelewe kwamba saumu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradhisha, bali saumu ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Katika jambo la mwanzo la mtu kujiandaa na ibada ya somo ni kuwa na ilmu ile ya somo. Wengi wetu tunafunga kwa mazoea, tunafunga kwa kuwa ni mwezi watu ambao kila mmoja anafunga, lakini je, unafunga ibada yenyewe unaijua? Na ndio maana hatulifikiri lile lengo la somo. Mtume anakatazwa kusema na kufanya mambo asiyoyajua, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usifanye wala kuongea mambo ambayo huna elimu nayo ndani yake. Wangapi tunafunga pasi na ilmu ya somo? Ikhwata al-iman, hebu tubadilikeni katika mwezi wa Ramadhani kwa kujiandaa na jambo la pili. Baada ya jambo la kwanza ni ilmu ya funga, basi jambo la pili tujiandae na mavazi na mapambo ambayo tutakayojipamba ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tafuta kanzu yako iliyokuwa mpya, nunulie mke wako shungi hili la tarawehe, uonekane umebadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa kila wakati kwamba Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Basi vipi utaweza kuchuma? Huku ndiko kuchuma kwenyewe. Ikhwata al-iman, ama baada hayo tujiandae na masala mazima ya darsa kutafuta ilmu. Wangapi hukaa maskani kusema napoteza muda ili funga iongezeke, angalau ule muda upotee nipate kwenda kufutari. Ana hiari mtu akae maskani na kuongea porojo, kumsengenya mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Yule ambaye hatoacha maneno ya upuuzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuyafanyia kazi, basi aelewe Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu kufunga mtu kama huyo. Ni bora atafute kinywaji chake na chakula chake ale tu, kuliko huku kafunga huku anatukana, anasengenya watu, anaongea maneno yasiyokuwa ya msingi kabisa, au anafanya vitendo. Man la yada qawla zura, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asiyejikubalisha kuacha maneno ya upuzi, wa amala biha, na kuyafanyia kazi, ima akafitinisha, akapiga mtu, akamwibia, akafanya kitendo chochote. Mtume anasema alaysa lillahi hajatan an yadaa fi ta'amihi wa sharabihi, hana haja ya Mwenyezi Mungu mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yote haya ni kutokana hatujajiwekea maandalizi kabla ya kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukijiona unafunga lakini bado unasengenya, elewa funga yako ina mushkil ndani yake. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakijiandaa na somo miezi 6 kabla ya Ramadhani. Anasema tende yangu hii nataka nije niwafutarishe maskini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shamba langu hili nawekea kwa ajili ya kufutarisha jamaa zangu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo sisi tunasubiri kesho Ramadhani, eti mtu ndo anaacha mambo yake aliyokuwa anaacha, kama ni sigara, kama kusikiliza mziki. Tuelewe ya kwamba asili ya nafsi, Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratan bisu'i, hii nafsi haitakubali tu eti uache nyimbo kwa mwezi mmoja tu, itakuwa inakukumbusha mbona leo hujasikiliza, mbona leo hujasikiliza mziki fulani. Naam, kila mmoja anajua ya kwamba sheitani hufungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nafsi yako haifungwi, ndiyo ambayo inakuamrisha wewe kuyafanya haya utakayoyafanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na masuala mabaya na matendo mabaya. Lakini nafsi inahitaji kulelewa, nafsi inahitaji kunyooshwa. Vipi utaweza kuinyoosha nafsi yako? Basi andaa kabisa, sema nataka nitenge Ramadhani mwezi wangu mzima, niende nikasikilize darsa, nisikilize mawaidha. Anza kujifunza kuacha nyimbo, yale ambayo utokoyakatazisha mwenyewe katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa hutozini, hutosikiliza mziki, hutotafuta wanawake kwenda kulala nao kufanya zinaa, elewa ukiweza katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, basi elewa wewe unaweza kuacha mambo hayo yote. Kujiandaa na Ramadhani ndipo kuweza kuifanikisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi unakwenda kucheza mechi ili hali huna mazoezi? Unaweza ukachoka, ukapata kichomi, ukaharibu hata hiyo mechi. Kwa hiyo ndivyo mfano huo huo, vipi utaweza kuifunga somu yake kwa usalama kabisa? Ni kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia leo wafanyabiashara wameshasema nataka nazi zangu hizi hapa niuze bei kadhaa, nataka miogo yangu hili hapa leo niende nikauze bei kadhaa. Yaani anauza tofauti na ile bei ya kawaida, kwa sababu anajua mwezi huu watu hununua nazi sana, hununua mihogo sana. Yaani yeye anajipangia, baada ya kuchuma thawabu anajipangia kwa kukomoa watu ili apate kipato kidogo ambacho kinaisha ndani ya siku hiyo hiyo moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yassiru wala tuassiru, fanyianeni wepesi Waislamu wala msiwafanyie uzito. Naqiru wala tunafiru, lakini wavuteni watu wala msiwakimbize watu. Wafanyieni tahafifu Waislamu. Wafanya biashara tunawakumbusha, wafanyieni. Huu ndio mwezi wa kuchuma thawabu. Sikiliza Mwenyezi Mungu baada ya kufaridhisha somo anamezungumza neno kana kwamba halina maana ndani ya Qur'an, lakini ukizingatia utajua nini maana yake. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mumeandikiwa nyinyi funga, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga, sio wa mwanzo wala sio wa pili. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama nyumati nyingi zilizopita wamefaradhishiwa. Lengo lao ni moja tu, wao na nyinyi, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu.
Kwa nini Mwenyezi Mungu atuandae tuwe wacha Mungu? Sikiliza katika Sura An-Naba Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna lilmuttaqina mafaza. Anatuandaa Mwenyezi Mungu hivi ili tuwe wacha Mungu, kwa sababu hakika ya wacha Mungu ndio ambao waliofanikiwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ala ajsamikum, Mwenyezi Mungu hababaishwi na ukubwa wa miili yenu, wala haangalii nguo zenu wala sura zenu wala makabila yenu, walakin yanzur ila fi qulubikum, lakini anaangalia katika nyoyo zenu. Mtume anasema ucha Mungu sio kuvaa kanzu wala kofia wala malemba wala majoho wala uhuni, sio kuvaa nguo za kihuni, bali anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu upo katika moyo. Na tafsiri mdogo ya ucha Mungu ni mtu kuyafuata yale yote aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Tunaandaliwa ili tuwe wacha Mungu. Angalia aya inayofuata, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ayyaman ma'dudat, ni masiku machache mno. Tunasoma tu ndani ya Qur'an ayyaman ma'dudat, kama vile nyimbo tu tunasoma tu kawaida. Hivi hujaelewa kwa nini Mwenyezi Mungu akasema ayyaman ma'dudat? Ni masiku yaliyo machache ambayo mwenye kuyadiriki hayo hana, yani hajui kama mwakani atafika masiku hayo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema muyafanye vizuri hayo masiku machache. Miongoni mwa mambo hayo, miongoni mwa masiku hayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye atakayejaribu kufanya jambo la sunna, basi Mwenyezi Mungu humlipa sasa amefanya faradhi. Na atakayetekeleza faradhi katika mwezi mtukufu Ramadhani hulipwa kuanzia faradhi 70 na kuendelea. Waislamu tumejiandaa na vipi kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunaukaribishaje? Leo watu wanasema karata hizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili nipoteze muda. Watoto na sisi vijana tushasema gololi ziko wapi? Ramadhani inakaribia. PlayStation 2 1 4 ziko wapi kwa ajili ya kupoteza muda ili muda uende Ramadhani imalizike? Hatuna haja nayo. Kumbe anasema Mtume sallam, idha jaa Ramadhani, jambo la kwanza futihat abwaban janna wa ghulqat abwaban nar. Inapoingia tu Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaifunga milango yote ya moto. Anasema sitaki waja wangu ni waadhibu, lakini anawafungulia milango ya pepo. Itafuteni pepo jamani, ndio nishaifungua hivyo. Lakini hatuzinduki Waislamu kwa sababu hatuna hata ibada ya funga, hatujui nini lengo lake, tunaona kama ni adhabu tu. Ikhwata al-iman, tuelewe Ramadhani ni mwezi mmoja tu, huna uhakika kufika mwakani. Tekeleza mwezi huu vizuri. Mtume anasema wapo wenzangu ambao tarawehe wao ndio huandaa mazoezi, hupigana simu. Mara hii mazoezi yatakuwepo baada tu ya kuswali sala isha, eti wanajishibua hivi. Nadhani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuwekea ibada ya tarawehe kama haina maana? Vile vyote ambavyo umekula basi ndivyo vitalainishwa na vitakaa katika sehemu yake kuliko hata hayo mazoezi ambayo unayofanya. Na si kama hayo tu, Mtume anasema man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayethubutu kusimama kwa kuswali mwezi mtukufu wa Ramadhani tarawehe au qiyamul layl, Mtume anasema husamehewa dhambi zake za mwaka, husamehewa dhambi zake zote. Mimi na wewe tunamkosea Mwenyezi Mungu. Je, tumeshajipanga na tarawehe? Ikhwata al-iman, Ramadhan ni siku 30 au 29. Umejiandaa vipi? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua namna alivyojiandaa. Tuacheni maasi, tuangalieni ibada zetu. Siku ya Kiyama ni siku iliyokuwa ngumu kabisa, hakitokufaa isipokuwa ibada zako wewe mwenyewe. Hapa hatukuja kustarehe, bali tumekuja kufanya ibada.
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo katika kufanya yale yote mazuri, lakini vile vile atuzuie na atupe nguvu ya kutuzuia katika kuyafuata yaliyokuwa mabaya na machafu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha qara'a alquran fastami'u lahu wa idha qara'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين المسلمات والمؤمنين المؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وتتائبين ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. إخوة الإيمان، Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu alladhi jaa Ramadan falam yughfar lahu, amekula hasara mtu ambaye imekuja Ramadhani na wala asisamehewe dhambi zake. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna.